Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katika bajeti hii kuu ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru pia Mwenyezi Mungu, huyu Mungu ambaye anatupa pumzi ya uhai bila kuilipia VAT au chochote, ni kwa neema yake tu, namshukuru sana. Na anatufanya tutimize wajibu wetu tukiwa na afya njema. Mheshimiwa Naibu Spika, niwapongeze viongozi wetu kuanzia Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, Waziri wa Fedha, mawaziri na watendaji wa serikali kwa kuendelea kutumikia taifa letu kwa upendo na moyo wa uzalendo. Hongereni sana na sisi tunaombea pia. Mheshimiwa Naibu Spika, kimsingi hii budget mimi binafsi nilivyoipokea nikawa najiuliza ni nani huyo anakwenda kuthubutu kuipinga bajeti hii? Na nitatoa sababu tu za kutosha, kwa sababu naamini wabunge tunawakilisha wananchi ambao wametutuma, tunaishauri serikali, lakini bajeti hii imekwenda kuonyesha vitu vikubwa ambavyo havijawahi kufanyika. Na mimi nafikiri siku ya kura kama vile haifiki tuone ni nani anasema hapana kwenye bajeti hii, na sababu nitazitoa. Mheshimiwa Naibu Spika, wengi wanasema hii bajeti ni ya vitu, sio ya watu. Wachache, niseme wengi, wachache wanasema hivi. Lakini vitu hivi wanavyovisema, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nivitaje, ambavyo wao wanaona ni vibaya sana kwa Watanzania. Ni ujenzi, vimeorodheshwa ukurasa wa 19 kwenye kitabu cha Mheshimiwa Waziri. Ni ujenzi wa barabara ya njia 8 kutoka Kimara Dar es Salaam hadi Kibaha kilomita 19. Wananchi wa Dar es Salaam walikuwa wanahangaika na mafoleni huko, wanapoteza muda. Lakini hiki kwa wengine ni kitu kibaya, haigusi watu. Sasa sijui ni watu wepi wanataka waguswe. Lakini hivi vitu wanavyovisema vingine, mfano ni ujenzi wa daraja la mto Kilombero. Natoa tu mfano, Mheshimiwa Naibu Spika. Michele, mipunga ilikuwa inakwama, inazamia kwenye ule mto, lakini leo daraja limejengwa, watu wanasema ni bajeti ya vitu. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii ya vitu inayotajwa ni bajeti ambayo inakwenda kutatua tatizo la upungufu wa umeme katika nchi yetu, lakini watu wanaona kwamba tunapeleka pesa nyingi huko ni tatizo, ili viwanda vianze na huku chini wananchi wanufaike na energy ambayo imekuwa ikiwa na upungufu. Lakini hawa watu wanasubutu kubeza hata jitihada za ununuzi wa ndege na vitu vingine. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiona watu wamekosa vitu vya kuongea utashangaa wanabaki sasa kuzungumzia mambo madogo madogo, mara wigi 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 wigi. Lakini wananchi wetu, mimi naamini waliotutuma wengi tunaowakilisha huko vijijini hawavai haya mawigi ambayo tunayatetea. Wengi wanahitaji maji, wanahitaji umeme, wanahitaji barabara. Hoja ya pili, wanasema milioni 50 hazijatolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe mfano tu, mimi ni wa Babati hapo. Ujenzi wa barabara hii kutoka Dodoma mpaka Babati kilomita zaidi ya 260. Ni milioni 50 ngapi kwa vijiji vingapi vimepelekwa kupitia barabara hii tu? Lakini ujenzi wa mradi wa maji tu, mfano kijiji changu juzi nimetoka kuzindua huo mradi tukiwa na mwenge pale.
Taarifa.
Ujenzi wa mradi wa maji wa Imbilili wa milioni 600.
Mheshimiwa Gekul, kuna taarifa. Mheshimiwa Salome Makamba.
Nakushukuru Naibu Spika, napenda nimpe taarifa mzungumzaji kwamba wakati wa kampeni, wakati Chama cha Mapinduzi kinaomba ridhaa ya kuongoza, pamoja na milioni 50 walizoziahidi, waliahidi wataleta barabara, waliahidi wataleta maji, waliahidi watajenga reli. Kwa hiyo wasipotoshe kwa kusubstitute vitu wanavyojengea wananchi na milioni 50, wapeleke milioni 50 za wananchi.
Waheshimiwa wabunge, nilikumbusha jana, nimekumbusha na leo. Matumizi ya kanuni ya 68 fasili ya 8. Tuisome, tunazo nakala. Ni taarifa ya namna gani unayoweza kuitoa? Nasisitiza tena, tuisome kanuni ya 68 fasili ya 8 matakwa yake. Mheshimiwa Gekul, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tu niendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, natolea mfano kijiji kimoja tu cha jimboni kwangu cha Imbilili. Milioni zaidi ya 600 wamepeleka pale mradi wa maji ambao walikuwa wategemea katika maisha yao. Lakini kuna watu wanajificha milioni 50, milioni 50. Labda sasa kuna tatizo la kihesabu, walimu wa hesabu watusaidie. Kati ya milioni 600 ambazo wamepelekewa na kijiji wanakunywa maji na milioni 50, kipi kikubwa? Huo ni mfano tu. Ndio maana nasema watu hapa tunachanganyana kwa sababu wamekosa vitu vya kuongea. Mheshimiwa Spika, jingine, hoja nyingine, mtu anasimama kabisa mbunge anasema budget imekuwa haijaongezeka, ya Kenya imeongezeka. So what? Wakati huo huo mtu anasimama, tusipotekeleza bajeti ile ya trilioni 32 anakuambia hii budget hewa. Mheshimiwa Naibu Spika, watu watatupotezea sana muda. Watanzania wanasubiri tupeleke maendeleo. Na naomba sasa Mheshimiwa Naibu Spika niseme ni kwa nini yeyote humu ndani hatakiwi kusema hapana kwenye bajeti hii. Baada ya kutoa utangulizi huo, niende kwenye details za wananchi wetu, vitu gani wameguswa. Mfano wale wa majimbo ya mijini, lakini kwa wananchi wa nchi hii wafanyakazi ni kama milioni 1 tu, takriban milioni 1. Wananchi wa Tanzania wengi wao ni wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo wadogo, kila mmoja anawakilisha hawa watu kwenye bunge hili. Mheshimiwa Spika, unakataaje bajeti hii? La kwanza, serikali kuondoa ushuru wa forodha wa EFD machine kutoka 10% mpaka 0. Wafanyabiashara wadogo wadogo walikuwa hizi mashine wananunua kwa gharama kubwa. Leo serikali imepunguza hili ili wafanyabiashara wapate hizi mashine kwa bei rahisi, kodi ikusanyike. Mtu anasema hapana kwenye hii budget. Mimi nitamshangaa labda kama wawakilishi wananchi, kwa sababu hizi mashine zilikuwa zinasumbua. Leo serikali imepunguza hizi gharama ili wapate kwa bei rahisi, kodi ikusanyike. Unakataaje hii budget? Jambo la pili, wanijibu ambaye anategemea kuikataa hii budget. Kima cha chini cha kodi kimepunguzwa kwa shilingi 50,000 mpaka 100,000. Mtu ambaye mauzo yake si zaidi ya milioni 14, zaidi ya 100,000 imepunguzwa. Wananchi wetu wamepunguziwa mzigo wa kodi. Mtu anakataaje hii budget? Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo tunaowakilisha. Jambo la tatu ambalo natamani nijibiwe, kwa nini huyu mtu akatae budget? Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, Mheshimiwa Naibu Spika, walikuwa wanaandaa mahesabu yao mtu wa mtaji wa kuanzia milioni 20 alikuwa anatakiwa ampate mtu wa CPA amwandalie bajeti yake, lakini saa hizi ni mpaka mtu mwenye mtaji wa milioni 100. Hao wa chini wameachwa ili mitaji yao ikue. Unakataaje hii bajeti? Jambo la nne, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, umeongeza tena muda wa miezi 6 kwa wale ambao walikuwa wanadaiwa riba za kodi mpaka mwakani mwezi wa 12 ili walipe zile kodi wanazodaiwa. Umewapunguzia mzigo huo. Huyo anayekataa hii budget, wananchi wake wamepunguziwa huu mzigo ni nani? Labda kama wawakilishi wananchi. Jambo la tano, Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzisha kitengo cha ombudsman cha kupokea malalamiko ya wafanyabiashara ambao walikuwa wanaomba rushwa, ambao walikuwa wanafungiwa maduka yao, kodi zinadaiwa kwa nguvu. Leo serikali imeona iandae kitengo maalum kabisa cha kusikiliza malalamiko ya wafanyabiashara pale wanapoonewa. Mtu anasema hataki, maana yake wafanyabiashara wetu waendelee kutozwa kodi kubwa ambayo hawastahili, wafanyabiashara wetu waendelee kuchukuliwa rushwa. Mimi kwa mbunge ninayeongoza jimbo la Babati mjini ambao wafanyabiashara wamekuwa wakiteseka, Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema bajeti hii haijawahi kutokea. Sasa nasubiri huyu anayekataa. Kwenye jimbo lake kuna wafanyabiashara au kuna wafanyabiashara? Lakini Mheshimiwa Spika, kubwa kuliko yote, biashara walikuwa wanalia, hapakuwa na grace period ya kodi. Unakwenda tu unapewa TIN na kodi unakadiriwa hapo hapo. Leo serikali imewapa miezi 6, kafanye biashara yako, alafu tuje tukukadirie kodi, alafu mtu unasimama unasema hapana kwenye bajeti hii. Labda kama unaongoza afisi ngedere, sio binadamu hawa tunaoongoza. Mheshimiwa Naibu Spika, ni bajeti ambayo mimi binafsi sijawahi kuiona. Lakini kuna watu walikuwa wamechimba visima vyao, kila mwezi analipa shilingi 100,000, serikali imeondoa hiyo. Mtu anasema hapana kwenye bajeti hii, ili wananchi waendelee kutozwa.
Wapate tatizo la maji. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni shauri serikali yangu. Kwanza la mwisho labda katika haya mazuri kwa siku ya leo, tozo zaidi ya 54 zile za TFDA, TBS zimeondoshwa. Kulikuwa halmashauri inakwenda kukagua biashara ya mamalishe, TFDA wanakwenda kukagua, inatozwa mara mbili. Wananchi walikuwa wanalalamika. Mheshimiwa Spika, leo hili serikali imeondoa tozo zaidi ya 54, alafu eti siku ya kupitisha bajeti mtu anasema hapana. Mimi nafikiri Mheshimiwa Naibu Spika, siku hiyo TV zionyeshe kabisa Watanzania watu gani ambao hawataki wananchi wapate maisha nafuu, waone kwa haya mazuri. Atakayesema hapana kwenye bajeti hii, huyo ni adui wa Watanzania na wajasiriamali wadogo wadogo na Watanzania zaidi ya milioni 45. Ushauri wangu tu kwa serikali yangu ni waombe swala la watumishi sola kwao. Mmelipa madeni, mmeendelea kureview madeni yao na kuyalipa, kamilisheni hilo la upande wa wafanyakazi, wasijifanye wao ndo wanabeba. Mnafanya mambo mazuri sana. Naunga mkono hoja Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.